Kielimu au kwenye mazingira ambayo Mungu amekusudia kuona wakiongezeka. Kwa hiyo shetani kazi yake anaweza kuja akanyunyiza kaugomvi jioni. Kwa nini? Kwa sababu anajua wakipatana kuna nguvu ya baraka ndani yao. Kwa kuwa Zaburi ya 133 anasema ni kama mafuta mazuri yashukayo ndevuni mwa Haruni, ndivyo ilivyo watu wanapokaa pamoja kwa amani, iko baraka ndani yao. Kwa hiyo utagundua akiona mnasogea mahali pa baraka zenu, ataleta vitu ambavyo vitawatoa nje ya mazingira ya namna hiyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utashangaa tu kuna mtu yeye anajisikia kumnunia mwenzake, kama ni mume anajisikia tu kununa, ana furaha akiwa nje ya nyumba, ana hasira akiwa nyumbani. Kama ni mama ana furaha baba akiwa hayupo, hana furaha akimwona mume wake. Kwa hiyo utagundua pengine ufahamu alio nao sio wa kwake, kwa sababu ni katika madhabahu hii ndipo aliposema katika shida na raha. Kwa hiyo utagundua kinachofarakanisha watu sio shida, sio raha, sio utajiri, sio maskini, sio ugonjwa, sio kitu chochote, lakini ni adui ametafuta udhaifu wa mtu alafu akanyunyiza hapo kitu ambacho kitaleta faraka ili wasikose zile baraka za Mungu ambazo zimeahidiwa kwenye maisha yao. Anaposema ya kwamba aliyepata mke amepata kitu chema na kibali mbele za Mungu, manake alishagundua hawa watu wakikaa pamoja, wakinia mamoja, ile nguvu ya kibali kutoka kwa mke kwenda kwa mume ili imtambulishe mume malangoni. Ghafla utagundua shetani anataka aharibu kitu cha namna hiyo, ili huyu mtu akwamie tu mahali fulani, apigwe tu ganzi mahali, na ifike mahali aseme hakuna Mungu, hakuna Mungu. Afike mahali aseme kuoa kuna faida gani? Afike mahali aseme kuolewa kuna faida gani? Afike mahali aseme watoto wana faida gani? Lakini anasahau kwamba watoto ni zawadi, ni thawabu, lakini ni urithi wa Bwana. Kwa hiyo kama kuna mkwamo uliokuwepo katikati ya watoto na wazazi, alitakiwa adai zawadi yake kwa Mungu, alafu amwambie ninataka kuona urithi wako ukiwa umesimama. Maanake watoto sio urithi wa baba wala mama, lakini ni zawadi yetu kama wazazi, lakini kwa Mungu ni urithi. Sasa Mungu atapokeaje urithi ambao sio sawasawa? Kwa lazima unapodai upate maarifa ya kwenda kwa Mungu, mwambie ninataka kuona akili zilizo sawasawa kwenye urithi wako, lakini niione zawadi ulionipa ikiwa kwenye kiwango bora zaidi. Haleluya. Kwa hiyo nilitaka tuone jambo la namna hii ya kwamba tunapaswa kupewa tena fahamu zetu, kwa kuwa tulikuwa nazo ila ziliondolewa mahali. Kuna mambo yalituondolea, na